Tuliwaambia hapa ndio kwa Mkapa, kwenye tanuri la moto, tanuri lenye mvuke wa kutosha. Tuliwaambia tutawakaanga, tuliwaambia tutawakaanga, tumewakaanga, wamerukaruka kama mabisi, na kila walivyokuwa wanaruka kama mabisi, wakiruka juu wakitua wako mule mule. Mwisho wa siku tumewaacha uchi kabisa, tukisema kabisa kuno kukaja kuisanmienda kubuja kitali. Hapa kwa Mkapa ni kwetu, wakija na nguo zao watu wataondoka uchi. Timu bora kabisa. Watu sasa waliokuwa wanasema hii sio timu bora, hatutaki maneno, timu bora kabisa. Lakini kwa Mkapa tumemuunguza vizuri, tumemgeuza, tumemugeuza kama chapati, tumemchoma kama bisi. Aise, karibuni sana waandishi wa habari.
Mzaramo Mwalimu Fadlu katika historia yake ya soka kwa mara ya kwanza anaingia hatua ya makundi. Unaiona sasa anazidi kujitanulia historia yake akiwa na kikosi cha Simba.
Ndio maana hakusita kuja Simba kwa sababu kafata kaanza kuangalia utaratibu wa Simba ukoje, lakini kaangalia Simba hii ikoje kwenye mashindano ya kimataifa wanafanya nini. Kwa hiyo kaona pamoja Mwalimu Fadlu leo, baadhi ya mashabiki na sisi wote tulikuwa tunaona anafanya ubahiri, na ubahiri Mungu hautaki. Kulikuwa na watu nje kina Charles, kina Balua, Edwin Charles Balua walikuwa nje na kasi zao. Tulikuwa tunaangalia tunaona kama Joshua Mutale, lakini labda ufundi wake mwenyewe. Walitakiwa sasa kuingia watu wenye kasi, lakini maana halisi ya kikosi kipana kakionyesha. Lakini wachezaji leo wameenda kuipambania Simba kama vile tunavyotaka. Nimshukuru Mungu, lakini niwashukuru watu wote wana Simba wote waloweza kufika kwa Mkapa pamoja. Hatukuujaza vile tunavyostahili. Naona kwa namna moja au nyingine wale mashabiki wetu wa mikoani kihakika kabisa hawakuhudhuria wengi kabisa. Naona magari siyaoni, kuna kuaga wa Mbeya wanatoa basi sita, sijui Arusha, Dodoma, sikuona hivyo, nimewaona wa Morogoro. Kwa hiyo naamini labda ilikuwa ile Simba Day na Simba na Yanga wamefanya safari kwa pamoja zile, naona labda na, lakini bila shaka waliofika ni washukuru wote, kina Jabu Hamisi, Injinia Salimu Abdalla Mhana Darie, lakini bila kumsahau kakangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari, mtu mwenye Simba yake, tulikuwa naye leo.
Dula asiyefaa kafaa. Edwin Balua walikuwa wanambeza sana, wanasema hafai kuwa katika kikosi cha Simba.
Alosema hivyo huyo atakuwa ngogwe. Hamna mwana Simba atakuwa ngogwe. Hakuna mwana Simba aliyombeza Edwin Charles Balua. Hakuna huyo mtu mwana Simba yoyote hakuna. Balua ana kasi mpaka mimi nimemwita jina la Ibarak, akionyesha jicho lake pale na ule mpira anauweka pale pale. Mifano yake kwenye faulo anapopata akisema na ulenga ule mwamba, basi aidha mwamba utagonga itaingia au kipa atapata tabu kutaka kuvunjika kiuno. Lakini leo umemuona leo mwamuzi laini tu yule katunyima magoli mengi, maana kila mipira ilikuwa inaenda yeye anasema offside. Sasa Edwin Charles Balua akafanya ufundi wake, kwa sababu kama mpira ule angekosa angeingia kwenye lawama, lakini kaona huu mpira nikimpa huyu yule kule mwenye nongwa atasema offside, kwa sababu ya kwanza akasema offside. Hatukujua offside alotoka na mpira katikati ya uwanja au offside huyu alomalizia kutia mpira nyavuni. Kwa hiyo ina maana yeye alichofanya kamchekecha mtu kampindua, na tulisema tunawakaanga, kamkaanga, kamgeuza, kamkaanga, alivyoweka kwenye mguu wake ule ambao wa kutembelea ninaoita Iboraka, akapiga kwenye nyavu ndogo chini. Mwisho wa siku tukawa naye kwenye kibendera cha kona huku anashangilia. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote hao, ukiona hivyo ngogwe, na ukisema asiofaa kafaa, walikuwa wanamtaka we, habari una au kuwasikia wanamtaka Simba sasa hivi wana huyo Kagoma wamemshindwa, na wamemshindwa baada ya kufanya makubwa, ndo wameona he, kumbe anafaa huyo, ndo useme asofaa kafaa.
Wanaomtaka Sikagoma Mzaramo.
Wao waliona hafai. Sasa hivi unamuona anacheza kwenye mashindano ya kimataifa, anafanya vizuri. Hii timu ni kubwa, hii timu kila mashindano haya hawatoki hapa. Hawatoki hapa. Sio timu yetu kama hizo timu za wengine ambazo hazijawahi kucheza hatua ya makundi, wanaipiga alafu wanasema wamewapiga. Sisi tunacheza na timu kama hizi kila mwaka, unawaona wanacheza nusu fainali kila mwaka, wakicheza nusu fainali, robo fainali.
Musa Kamara Spiderman, kuna nyakati aliitoa roho zenu zilikuwa mkononi, anakuja kuvunja ule uteja wa kwamba kila saa Clean sheet anachukua mtu mmoja.
Viongozi wetu wamemleta yule kwa ajili ya kazi ya hii na michuano hii. Lakini na kwenye ligi pia zile tunzo zilizokuwa hapa ndani za magolikipa zote atabeba.
Kamara
Yuko vizuri kwenye fitness ya miguu, anapopata mpira anaweza kumlamba mtu chenga na akapiga pasi akaiomba tena, lakini pia ukimpigia yeye kwenye kona zote za miamba yumo. Umeona kuna moja aliruka kama kingedere kwenye kwapa kule, ikatoka kona ikaenda ukatoka kule wakurushwa, lakini ukaona nyingine ndani ya sita akaitoa ikawa kona, si umeona hapa na hapa. Sasa yule ndo goalkeeper Musa Kamara, yule ndo goalkeeper.
au wengine.
Au wengine tayari wakati wao ushakwisha, wakae tena wasubiri kupanga. Ukiambiwa Musa Kamara namba 1, basi we tegemea kugombea namba 3 au namba 2.
Safari moja inaanzisha safari nyingine. Simba tayari hatua ya makundi, unauona ule ubaya ubwela ukifika nusu fainali.
Sio ikifika nusu finali. Wewe unasema nusu finali. Kwenye shirikisho nataka nikachukue kabisa.
Asante.
Hii Mungu labda kule katutoa. Sisi tunakwenda kuchukua kombe kabisa. Hatutaki kufika nusu finali, hayo sio mawazo yetu.
Haitoshi hiyo.
Klabu yetu ni bora na iko vizuri, na huku shirikisho huku sisi ni majiant kwa sababu kwenye nani rekodi za CAF zinatubeba kwa sisi ni wababe. Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila tutakayomkamata vimvinyula magwiti tunapiga. Kila tutakayemkamata tunapiga. Na kila siku tunavyokwenda timu inazidi kuimarika. Mara ya kwanza nilikwambieni Debora Fernandes Mavambo, hata jina lake wanaomuita Debora sasa hivi hakuna, kumbe wamemuona yule bwana mwanaume.
Deborah.
Sasa hivi kila mtu Diblo, Diblo, disconnector, disconnector. Debora tena hakuna, lipo mnalisikia?
Alipo.
Hakuna.
Ahe, sasa yule ndo mwanaume leo kaja kunipa hapa 80%, kapiga mpira kule alipiga 40% hivi, 45 ya performance.
Mtaalamu, umemwona Elia Mpanzu ndani huko?
Nani?
Elia Mpanzu.
Huyo wakati wake atakuja. Sasa nikimuona maana yake nini? Sina muona kila siku kwenye picha.
Unamuona?
Huyo tayari wetu, mashabiki wa Simba.